Wa mtu ambaye alisikia sauti ya Mungu naye akafanikiwa. Tutamwangalia Isaka. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutamwangalia Isaka, tuone mwenzetu, mtumishi mwenzetu. Hawa watu walioandikwa kwenye Biblia hapa, usiwaone kama ni watu walioshuka kutoka mbinguni. Hapa ni watumishi wenzetu, walikuwa kama wewe, iliwapasa watii kama wewe, wamwamini Mungu kama wewe. Bwana asifiwe sana. Mwanzo sura ya 26 tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yangu. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, watajibarikia. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa Gerari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. La njaa limetokea, lakini Isaka alisikia kwamba ipo njaa, ipo neema huko Misri, kama baba yake Ibrahim alivyosikia hapo awali akishuka Misri. Mungu akamwambia Isaka kwamba usiende Misri ukaiga mfano wa baba yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tunapenda kufanya vitu kwa mazoea. Isaka alitaka kuanguka kwenye mtego kwa mazoea, aende Misri kama baba yake alivyokwenda. Bwana akamwambia kwamba hapana, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Manake Bwana akamwambia ukae katika nchi nitakayokuambia mimi. Kuna kama njaa na ukame, akaondoka akaenda kwa nchi ya ugeni, akaondoka Yerusalemu, Sayuni, akaondoka Israeli akaenda huko, lakini kule akaenda kupoteza zaidi, akawa maskini wa kutupa, akakumbuka akarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatuhitaji kujaribu jaribu. Shida zinapotukia ni rahisi sana kupotea kwa sababu ya kutaka kufanya mambo kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kutaka kufanya mambo kimwili. Mashemasi wanaotembea kama wanaenda chooni haraka wanarudi, sio wanapenda kuongea ongea nje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Isaka akaambiwa kaa Gerari. Kaa wapi? Kaa Gerari. Amen. Kaa Gerari. Kama wasumbui wache. Maana mkiwasumbua sumbua wataanza kulia. Kaa Gerari. Amen. Akakaa pale na akaambiwaje? Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mataifa ya dunia watajibarikia. Maanake wakijibarikia katika Yakobo watakuwa wamebarikiwa.
Kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Manake Yakobo anatembea katika baraka wa baba yake Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alinisikia mimi, akalishika neno langu, manake akafanya kadiri na nilivyomwamuru. Na ukifanya hivyo hivyo utakuwa tajiri kama baba yako Ibrahimu. Nisikilize mimi, na watu watakuchukulia wewe kama mfano, watabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Twende mstari wa 12. Kupeleka sio tu na kufikisha mahali ya kwenda, inazidi kukupeleka. Maana alikuwa mkuu, alafu akazidi kustawi, alafu akawa mkuu sana. Haleluya. Mpendwa, hujastawi bado, haujawa mkuu bado. Mungu anataka uwe mkuu, alafu uendelee kustawi, alafu uwe mkuu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Alafu uwe mkuu sana. Pili hapa. Amen. Unaweza ukawa tajiri kwa sababu ni neema ya Mungu itendayo kazi kwa kila mtu aliyeamua kulitii neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kusikiliza maelekezo ya Mungu, akawa mkuu, akapumzika. Bwana akazidi kumstawisha, baadaye akawa mkuu sana. Haleluya. Baadaye akawa mkuu sana. Biblia inasema ya kondoo na mali ya ng'ombe, amen, na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao Wafilisti wakafanyaje? Wakamhusudu, manake walimuonea wivu. Huyu imekuwaje? Alikuwa mdogo mdogo haeleweki, sasa hivi amekuwa mkuu, tena amekuwa mkuu sana. Wakamwonea wivu, wakamwogopa. Anapata wapi huyu fedha hii? Anapata wapi huyu ukuu huu? Mpendwa, bado hujaiona baraka ya Mungu. Tamani kubarikiwa. Amen. Tamani kubarikiwa. Ninashangaa sana. Mimi nina kiu. Ninasema bado nitakuja kuishika fedha. Sijaishika. Nina kiu kwa sababu ni baraka ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Tununue vifaa vya kutenda kazi, magari, mabasi kwa ajili ya huduma. Tuwe na TV na maredio vijiendeshe. Tunahitaji baraka wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe tunamtumikia Mungu alafu tunakuwa ombaomba. Unaweza kuomba, unaweza kumsaidia Mungu, Mungu wako hawezi. Unaweza kumwambia vifedha vidogo vidogo mtaani, tuna mchango hapa wa kununua vyombo, tunaomba tusaidie. Mungu wako ameshindwa kutenda. Tunamdhalilisha Mungu kwenye vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe sana. Naye amesema nchi na vyote vilivyo ni mali yangu. Kwa nini hatuendi atupe? Kosa liko wapi? Tunapita tunaomba 500 500 huku elfu elfu, alafu kesho wapiga hapa nawaambia Mungu wetu baraka, anabariki, njoo hapa barikiwe. Mungu anatamani akupige teke uangukie kule. Mungu wa baraka, mbona kumwita akupe? Mbona kumwamini akupe? Mbona kumsikiliza kama Yakobo, kama Isaka akupe? Bwana asifiwe sana. Hivi unajua Mungu huwa anatulalamikiaga. Shida yetu sisi huwa hatusikii. Mengine yote tunasikia. Amen? Haleluya. Magufuli yuko huku tunasikia. Tundu Lissu yuko huku tunasikia. Mpaka wale wanaofanya vitu visivyopendeza wale tunasikia. Fulani. Haya sasa tunayajua kwa tunasikia. Ya Mungu mbona hatusikii? Angalia Mungu analalamika. Na nitaendelea kusoma hapo mpendwa, nitarudi. Lakini ngoja kwanza niwaambie tuna makosa. Isaya 50. Amen. Mstari wa 2.